Hujambo na karibu tena katika makala hii. Kwa siku ya leo tutaangalia upekee wa Biblia. Biblia ni kitabu cha kipekee sana kuwahi kutokea duniani. Neno Biblia limetokana na lugha ya Kigiriki ambayo ndani yake Biblia ina maana ya vitabu. Ikiwa ni wingi wake inaitwa Biblos. Ni kwa sababu Biblia ni mkusanyo wa maandiko mbalimbali. Biblia ni vitabu. Biblos, yaani maktaba. Biblia imekusanya vitabu mbalimbali vipatavyo 66. Biblia ndicho kitabu pekee ambacho kinaongoza kwa mauzo. Kwa mujibu wa kitabu kinachotunza rekodi za dunia, The Guinness Book World Records, kitabu kimeuzwa nakala nyingi zaidi katika nyakati zote ni Biblia. Guinness inaeleza kuwa ni ngumu kujua ni nakala ngapi zimechapishwa tangu Biblia kusanifiwa tangu mwaka 1500, lakini utafiti uliofanywa na Jumuiya ya Biblia Uingereza mwaka 2021 inaeleza kwamba idadi kamili ya nakala za Biblia zilizouzwa ni zaidi ya bilioni 5. Hivyo basi Biblia ni kitabu cha kipekee mno. Kwa siku ya leo tutaangalia vitabu vinavyounda Biblia pamoja na waandishi wake. Awali nimesema Biblia ina vitabu 66 na Biblia imeandikwa na waandishi takriban 40. Biblia ina vitabu 66 na kitabu cha kwanza ni Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu pamoja na Kumbukumbu la Torati. Hivi vitabu vyote vitano vimeandikwa na Musa. Kitabu cha Yoshua kimeandikwa na Yoshua, na kitabu cha saba ni Waamuzi kimeandikwa na Samueli. Lakini pia kitabu cha nane Ruthu kimeandikwa na Samueli, na kitabu cha tisa ambacho ni Samueli wa kwanza pamoja na kitabu cha 10 Samueli wa pili kimeandikwa na Samueli, Gadi pamoja na Nathan. Lakini kitabu cha 11 pamoja na 12, yani Wafalme wa kwanza pamoja na Wafalme wa pili kimeandikwa na Yeremia. Kitabu cha 13 pamoja na 14, yani Mambo ya Nyakati wa kwanza na Mambo ya Nyakati wa pili kimeandikwa na mwandishi anaitwa Ezra. Na kitabu cha 15 ni Ezra kimeandikwa na Ezra, na kitabu cha 16 Nehemia kimeandikwa na Nehemia. Kitabu cha 17 ni Esther kimeandikwa na Mordekai. Kitabu cha 18 Ayubu kimeandikwa na Musa. Kitabu cha 19 Zaburi, hii Zaburi imeandikwa na Daudi na waandishi wengineo. Lakini kitabu cha 20 Methali kimeandikwa na Mfalme Suleiman, Aguri pamoja na Lamueli. Kitabu cha 21 Mhubiri kimeandikwa na Mfalme Suleimani pamoja na Wimbo wa Nyakati kimeandikwa na Mfalme Suleiman. Kitabu cha 23 Isaya kimeandikwa na Nabii Isaya. Lakini pia kitabu cha 24 na 25, yani Yeremia pamoja na Maombolezo vimeandikwa na Yeremia. Kitabu cha 26 Ezekieli kimeandikwa na Ezekieli. Kitabu cha 27 Danieli kimeandikwa na Danieli. Kitabu cha 28 Hosea kimeandikwa na Hosea. Kitabu cha 29 Yoeli kimeandikwa na Yoeli. Kitabu cha Amosi ni kitabu cha 30 kimeandikwa na Amosi. 31 ni kitabu cha Obadia kimeandikwa na Obadia. 32 Yona kimeandikwa na Yohana na Yona mwenyewe. Na 33 kitabu cha Mika kimeandikwa na Mika. Kitabu cha 34 ni Nahumu kimeandikwa na Nahumu. 35 ni Habakuki kimeandikwa na Habakuki mwenyewe. Na 36 ni Zefania kimeandikwa na Zefania. Na 37 ni Hagai kimeandikwa na Hagai. 38 ni Zakaria kimeandikwa na Zakaria. Na kitabu cha 39 ni Malaki kimeandikwa na huyu Malaki. Hiyo ndiyo Biblia na hiyo ndiyo Agano la Kale yenye vitabu 39, na Agano Jipya ina vitabu 27. Kitabu cha kwanza katika Agano Jipya Ni Mathayo. Kitabu cha Mathayo kimeandikwa na Mathayo, lakini kitabu cha Marko kimeandikwa na Marko, kitabu cha Luka kimeandikwa na Luka, kitabu cha Yohana kimeandikwa na Mtume Yohana, Matendo ya Mitume kimeandikwa na Luka. Kitabu hiki cha Warumi kimeandikwa na Paulo, lakini Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza na Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito pamoja na Filemoni. Hivi vitabu vyote 13 vimeandikwa na Paulo. Kitabu cha 58 ni Waibrania, mwandishi wa kitabu hiki hajulikani. Kitabu cha 59 ni Yakobo, kimeandikwa na Yakobo yule ambaye ni kaka yake wa Yesu. Na kitabu cha 60 pamoja na 61 Petro wa kwanza na Petro wa pili vimeandikwa na Petro, na kitabu cha 62, 63 na 64, yani Yohana wa kwanza, Yohana wa pili na Yohana wa tatu vimeandikwa na Mtume Yohana. Kitabu cha 65 ni kitabu cha Yuda, kimeandikwa na Yuda huyu ambaye alikuwa ni kaka yake wa Yesu. Na kitabu cha mwisho ambacho ni kitabu cha 66 ni Ufunuo wa Yohana, kimeandikwa na Mtume Yohana akiwa kule kisiwani Patmo. Hiyo ndiyo Biblia na vitabu vyake pamoja na waandishi wake. Karibu tena katika makala ijayo, tutaangalia upekee wa Biblia.